Umetujia kwa kheri,
Kumi la mwisho la Ramadhani, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aligeuza mbinu ikawa ahya laila, usiku ndio unaokuwa mchana. Inna laka fil nahari sabhan tawila, katika mchana wako una shughuli nyingi Muhammad. Ashaddu wat'an wa aqwa muqila, katika usiku kunapatikana utulivu. Rattilil Qur'ana tartila, uweze kuconcentrate na usomaji wa Qur'an. Mimi ni mwenzenu Juma Muhammad Amir, na hizi tunazowaletea ni nasaha za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa alayna ma'ahum wa ala jami'il muslimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watukufu, ndugu zetu, wenzetu tuliokusanywa na mwezi wa Ramadhan mwaka huu, tuna habari ya mwisho tukimaliza nasaha zetu tulizoweza kukumbushana katika utaratibu wa mfungo wa wiki ya mwisho au siku 10 za mwisho za Ramadhani. Tukipata kuona mwezi, wajibu wetu wa kesho ni utoaji wa zaka. Mwenyezi Mungu ameipanga Ramadhan, imefunga Waislamu wote, mwenye kazi, mwenye njaa, mwenye shida, mwenye kila mtu amewajibishwa kufunga. Kisha Mwenyezi Mungu haraka iwezekanavyo atatoa nafasi ya kufungua. Tusifanye kama wafanyavyo wakubwa wa kitaifa. Tumekusanywa sote tukwenda kusherehekea tulivyopigania uhuru wetu, wazee wetu walivyokufa, mashahidi wetu na wale mashujaa na kadhalika. Kisha ukaona limousine 18 ndizo zainuka kwenda katika dhifa ya taifa. Tumepiga ngoma pamoja, tumekwenda pamoja, tumeitikia pamoja. Jamaa, Mwenyezi Mungu hapangi hivyo. Alivyopanga Mwenyezi Mungu, maadamu tulifunga sote, twawajibika kufungua sote. Kwa hivi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwisho wa Ramadhani akalazimisha watu wenye nacho kutoa kwa lazima, kuwapa wale ambao hawanacho. Kesho, keshokutwa, kesho tutaswali Idi. Ikiwa tutaswali Idi, sote twaambiwa kufungua. Hakuna ruhusa ya kufunga siku ya Idi, ni haramu kwa mipango ya dini ya Kiislamu. Kwa hivi watu watakuwa wamefungua, wafanyeje? Si watu wote wenye kazi, si watu wote wenye uwezo, si watu wote wenye pato. Kwa hivi ni vipi kila mmoja wetu atowe kuwapa ambao hawana kabla ya kuamka asubuhi. Alhamdulillah aliyejalia, tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyejalia ibada zetu zote nafuu kwa watu, ibada zetu zote ni mafanikio kwa watu. Twaambiwa leo ni siku yenu ya Eid, shughuli ya kwanza ni kwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunatoka, hatupandi magari tukanywa vilewesho vya kwenda kuuana, twenda zetu tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tukitoka twenda kuwafariji. In fact ni uzuri kumfariji tangu usiku wa kuamkia siku ya Eid yule ambaye wamjua hana. Kwa hivi faida yake nini? Tuhratan lisaimi min allaghwi, ule upuzi upuzi, ule usahau sahau, uzembe uzembe uliotokea katika saumu yako, kule kutoa sala ya zaka ya fitri itaweza kusafisha uchafu ule. Warafath, upuzi uliofanya katika maisha yako.
Wa tu'matan lilmasakin, chakula hiki kinatolewa kuwa chakula kwa ambao hawakubahatika kuwa nacho. Faman addaha, atakayetoa chakula hiki, atakayetoa zaka hii kabla salati, kabla ya sala ya Idi ya subuhi, fahiya zakatun maqbula, hiyo ni zaka inayokubalika. Sio kuamka asubuhi siku ya Idi ukapangisha watu foleni za kuchukua. Hatutaki foleni. Yatakiwa kabla ya kuamka siku ya Eid kila Muislamu ajue kesho mimi nafungua na cha kufungulia ninacho hiki. Kwa hivi ni vizuri kuwapa watu kabla ya ile siku asubuhi yake. Ukitoa hivyo inakuwa ni zaka kweli. Lakini waman addaha baada salati fahiya sadaqatu min as-sadaqat, ukitoa baada ya Idi ishaswaliwa, ambapo wengine ndio baada ya swala ya Idi ndio watakatoa nani fulani, umemkumbuka fulani, hii inakuwa ni out of time. Yataka uitoe tangu usiku au mapema ya alfajiri ya siku ya Idi, mtu na wanawe astirike, mtu na wajukuze ahifadhike, aweze naye kushiba kama walivyoshiba wengine. Kwa hivi hii ni hadithi sahih ambapo yatakiwa Waislamu katika hii wiki ya kuwa tutaamkia siku ya Eid, hadithi hii iwekwe hapa mfukoni watu kuikumbuka, kama ambavyo toa simu hapa, weka hii hadithi ikusaidie kukumbuka kwamba hii yatakiwa kutolewa kabla. Na hii si ibada wanavyofikiri wengi ni ibada ya matajiri. Si ibada ya matajiri, ni ulichonacho kuzidi kumpa mwenzako, ulichonacho kizidi mpe jirani yako, ulichonacho kizidi mpe mfanyikazi wako, vitu kama hivyo. Tukimaliza hadithi ya Imam Abi Daud na Ibn Majah ambapo imesahihishwa na Imam Hakim, tunakuja katika hadithi ambayo nao ni muttafaqun alayhi, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, imepokewa kwa mwanafunzi wa Mtume Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, yeye na babake, Mwenyezi Mungu awape radhi yake. Asema Abdullah, Mtume Muhammad aliweka lazima kutolewa zakatul fitri ikiwa pishi nzima, ikiwa ni tende itakayokuwa, itakuwa ni ngano. Kwa vipimo vyetu vya sasa, yatakiwa tuangalie vyakula vile ambavyo vimezoelewa mitaani. Utatoa chakula kile ambacho kimezoeleka mitaani. Twatumia mchele kwa wingi, twatumia unga wa ngano, ingawa wakati ule ilikuwa ni shairi, ni zile nzima, lakini wakati huu usagaji wa unga uko madukani, uko tayari na kadhalika na kadhalika. Tunaangalia vitu ambavyo vinapewa watu kikiwa chakula kile cha mjini, si vile tunavyofanya kwenda kutafuta vitu dhaifu, kutafuta vitu vikongwe tukawapa watu ni fitri. Wape watu chakula kizuri. Na ingawa iko fikra ya kumpa fitri mtu pesa, lakini kuna hatari ya kumpa mtu pesa akazitumia kwa kitu chengine, akakosa kula na watoto wake. Ikiwa umempa mtu pesa, mtoto wake amekwenda amepata kila kitu, hakupata viatu, na kesho ni Idi, atanunua chakula, atanunua viatu. Kuna wapendao watoto, atanunua kiatu asiazirike. Kile chakula tuko nyumbani tutastirika. Lakini akikosa viatu kutembea kwenda kuswali Idi hana viatu, huenda zikachukuliwa senti za fitri zikanunuliwa. Lakini watu kwa sababu ya kutotaka kujisumbua na nikanunue, mpe mwenyewe anunue. Ndio tuweza kuaminiana, baadhi ya wanavyuoni wamesema ni sawa. Sasa hizi anapewa mtumwa, mfanyikazi, mtu ambaye yuko huru, aweza kuwa mtu yuko huru, yuko barabara, lakini umaskini umetanda katika maisha. Dhakar wal untha, anapewa mume, anapewa mwanamke. Wasaghir wal kabir, anapewa mtoto mdogo fitri, anaweza kupewa mtu mzima vile vile.
Katika Waislamu ambao wamefunga mwezi wa Ramadhan. Na akaamrisha Nabii Muhammad, kama nilivyosisitiza hapa nyuma, kwamba itolewe fitri kabla ya watu kutoka kwenda kwa swala ya asubuhi ya kuswali Eid. Ibada yetu ya kwanza ni kuswali Eid. Hakikisha fitri iwe mbele kabla ya swala ya Eid. Utoaji wa fitri wa kumpa yule maskini ndio awe na chakula, akitoka kwenda kuswali Eid ajua yuwaja tengeza chakula na watu wake. Hii nayo ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayh. Kwa hivi ndugu zetu Waislamu, Mwenyezi Mungu ametulea kutoka mwanzo wa kufunga, ametuweka na njaa, akatufundisha ndani ya kufunga kwamba turehemu wenzetu. Mwenye kumfunguza, mwenye kumpa chakula aliyefunga mwenzako, wapata thawabu kama ilivyo somo yake, pamoja na kwamba yeye hatapokonywa katika thawabu zake kitu chochote. Kwa hivi ni wakati wetu wa kujitahidi kuyaangalia tena tuliofunga nao, tulioswali nao tarawih. Wewe uliswali tarawih ukaingia ndani ya lemozini yako ukatoka. Kuna mtu hakuweza kutoka, hana cha, amefuata tarawih katika mtaa ambao haingeweza, hakuna amani ya kumpeleka kwa mguu, amelala msikitini. Wewe umeswali tarawih, umetoka, umekwenda zako kwa shughuli zako za kwenda kula daku na nini, yeye amekunywa maji akaamka akafunga. Kwa hivi hali hii, sababu ya kuletwa swala za jamaa, kufunga pamoja, kujuana pamoja, ni tuweze kusaidiana kwa yatakayotokea kwa wenzetu tusiyoyajua matatizo yale ikiwa hatukuwaona. Uliza habari za watu, fuatilia watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mtu aliyetoka kumtembelea rafiki tu, mtu wamjua, hukwenda kwa sababu ya maslaha, kwenda kukopa, wala hukupelekwa na udako kwenda kumwangalia yuko vipi. Mwenyezi Mungu anateremsha malaika, anakufuata, thawabu zake zinaandikwa, zinakwenda direct wakati huo huo. Kwa hivi sisi kuangaliana, ikiwa tumesahau twaletewa saumu, tukipata kishindo cha njaa, ala, hivi ndivyo wanavyoshinda watu, hivi ndivyo wanavyokuwa watu. Sasa hivi utaona katika ni hivi tu, kwa sababu wakati huu tuna tabu ya maradhi haya, lakini utakuta wewe mwezi wa Ramadhani magharibi kwa mimiminika tu masifuria ya pilau, ya mabiriani, ya vyakula mbalimbali. Mbona hatukupewa hivi wakati wa Shaaban? Na njaa ilikuweko na watu walikuwa hawana kazi vile vile. Kwa sababu imekuja hii karamu, biriani, pilau imeletwa msikitini kwa sababu matajiri walifunga. Walipofunga wakaumwa na njaa. Allah, kumbe haya ndio yawapatayo watu. Haraka haraka peleka maziwa, haraka haraka peleka sambusa msikitini, haraka haraka. Kwa hivi msukumo huu ujalie kudumu, tuwe tuonao kuwarehemu wenzetu, ambapo arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale wenye kurehemu wengine ndio wanaorehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah ndugu zangu, kwa yote haya twashukuru Mwenyezi Mungu kutukamilishia Ramadhani yetu, na Mwenyezi Mungu atatuwafikia kufanya yaliyo wajibu mbele yetu yote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak.
Marhaban,